Kubwa sana inafanyika. Kwa hiyo serikali inapambana, mamlaka inapambana kuhakikisha dawa za kulevya hazipatikani mitaani. Sasa kiongozi wa serikali ya mtaa ambaye atakubali sasa kuchukua rushwa, atakubali eneo lake apate shughuli ziendelee. Kwa hiyo sio kiongozi mzuri. Ndio maana tunahamasisha watu kuelekea uchaguzi huu, kiongozi yote ukimwona na viashiria vya kusapoti biashara za dawa za kulevya, basi huyo tumkatae.
Tujitahidi jamani wananchi, tujitokeze kwa wingi kupiga kura, lakini tuchague viongozi sahihi, kwa sababu viongozi sahihi ndio watupeleka sehemu ambapo ni salama na ambao wataiongoza ile jamii yetu isipate madhara ya dawa za kulevya, kwa sababu kuna changamoto. Ni kweli kuna viongozi ambao kwa namna moja au nyingine wakawa wanajisahau kufanya hizi kazi iendelee kufanyika kwenye mitaa yao, lakini sasa tunapenda kuwakumbusha kwanza wale ambao wanaojihusisha kwa namna yote waache, na wale ambao sasa tunapelekea kipindi cha uchaguzi wanaotaka kuchaguliwa wasikae karibu na hawa wafanyabiashara kwa lengo kwamba wawasapoti, wawasaidie kuchaguliwa. Hapana, hiyo sio njia sahihi. Tujitahidi sana tuepukane na hizi dawa za kulevya.